Bana, design kama Harmonize ameamua kujiidentify kwamba yeye bana type zake, anazungumzia wanawake ni type fulani hivi ambazo mambo mengine amewaachia wengine. Hapa anazungumzia wadada fulani hivi wenye shape shape na vitu kama hivyo. Na hivi karibuni pia alikuwa na trend mitandaoni, mitandao au jamii ikiamini kwamba Harmonize yupo kwenye penzi jipya na mwanadada kutokea South Africa ambaye alikuwa akimposti sana kwenye mitandao ya kijamii na wakishare wimbo wa Harmonize unaitwa Lala ambao yuko na Abigail. Yes, sasa ikapelekea kuona maneno mengi sana kwamba huenda Harmonize na huyu bibie wana mahusiano, kitu ambacho baadaye bibie huyu ambaye ni Msauzi alisema hana mahusiano na Harmonize, Harmonize ni cousin wake. Yes, yani ni binamu, kitu ambacho pia watu kama kiliwapa maswali kwamba inakuwaje yule ni raia kabisa wa South Africa anaitana cousin na Harmonize. Kwa hiyo ni kama kuna kitu fulani kilikuwa kinafichwa hapo kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano, lakini huenda wataki kuweka wazi tu kwamba ni watu au ni mtu na mpenzi wake. Lakini baada ya hapo pia kukatokea maneno mengine kwamba Harmonize na mwanamitandao maarufu sana hapa nchini anaitwa Sanchoka wana mahusiano, lakini bado hawajaweka public, kitu ambacho pia kikaleta maswali. Na ukiangalia kweli mwanadada na mshipu wake, na watu wakaanza kuona inawezekana hilo lipo, lakini bado haijawa public, na watu wakawa wanaunga doti, inawezekana yule alikuwa ni mke wa mtu na akasilimishwa kabisa, akaingia kwenye Uislamu, akaanza kujistiri, lakini baadaye inaonekana aliachana na mume wake akarudi kwenye Ukristo, lakini bado alikuwa anaendelea kujistiri. Licha ya siku kadhaa hivi ameanza kuposti picha zake zile zile ambazo zilimfanya awe maarufu sana hapo zamani kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hivi sasa kumetokea clip ambayo inaonyesha Harmonize na Sanchoka ni kama kweli wapo kwenye mahusiano. Ni sehemu fulani tu ambayo ni ya makutano, sijui ni hotelini ni wapi, lakini imechukuliwa video clip kimeonyesha Harmonize na Sanchoka wamekutana, wamekumbatiana enzeni na kupeana kisi hadharani, kitu ambacho kimetiki au kuverify kwamba wawili hawa kweli kwa sasa si wanasema nini, uvumi kwenye mitandao ya kijamii, bali ni mapenzi au ni wapenzi kweli. Angalia video clip hii hapo ya Harmonize pamoja na Sanchoka, and then wewe mwenyewe pia jipe homework ya kujiuliza, je, ni kweli wawili hawa ni wapenzi au ni friendship tu ya kawaida? Lakini kwa Harmonize tunavyomjua, bana, itakuwa hapa ndipo anapoishi. Mimi naitwa Solid Travis. Ciao.